Kitendo cha Azam FC kwenda kumchukua kocha Ibenge ni kwa jinsi gani Azam FC wamekuwa na njaa au matamanio ya kutaka kufanikiwa zaidi katika mashindano yote kuanzia ndani lakini pia hata nje, kwa maana ya kombe la shirikisho ambalo msimu huu atashiriki Azam FC. Kama kuna kitu ambacho kinawauma na kinawafanya Azam FC kuwa na wakati mgumu au kupata kigumizi wakati mwingine ni kujitetea kwao kwa namna gani ambavyo hata kuingia hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho wameshindwa, yani hawana hiyo historia kwa maana hawajawahi.
Hawajawahi.
Lakini ukiona Azam wanavyoenda sokoni wanafanya manunuzi wakilinganisha na kile ambacho wanakihitaji, yani kutokana na kile ambacho wanakihitaji kimalengo kwa msimu husika kwenye soko la wachezaji.
Kwenye soko la wachezaji.
Lakini hata ukirudi kwa makocha ambao wamekuwa wanawachukua, wamewachukua makocha ambao wana CV kubwa ambazo za kuwafanya wao kutimiza malengo yao.
Wana CV kubwa, Kina Denis Lavagne.
Denis Lavagne kama ulikuwa unasoma akili alikuwa ni kocha ambaye unasema Azam kumchagua yule ilikuwa ni kwenye hayo malengo, lakini hata huyu Rachid Taoussi
Mfaransa.
Yeah, ndio.
kumleta kwake ilikuwa unaona kabisa wana malengo ya kutengeneza timu, lakini mwisho wa picha mambo hajaenda vizuri. Kwa Dabo kidogo unaweza ukasema story iko tofauti, kwa sababu yeye alionekana kufanikiwa zaidi kwa taifa la Senegal kutengeneza wachezaji wengi vijana ambao wanalisaidia sasa taifa lao, lakini kwenye ngazi ya kufanikiwa pengine kwenye mpira wa Afrika kwa ujumla wake kidogo unaweza kuona ulikuwa unaweza kuhoji, lakini alivyokuja tumeona kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo, lakini kwenye kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa hawajawa na wakati mzuri. Kwa hiyo jambo la kwanza au picha ya kwanza ambayo mimi naiona kwa Azam FC kumleta kocha Ibenge ni kwamba wanajaribu kufukia ama kufuta kila aina ya sababu ambayo wamekuwa wakipewa kutokana na namna gani ambavyo maswali yanakuwa mengi kwenye mafanikio yao kwenye ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho wamepata nafasi au namna gani ambavyo wamekuwa wakikwama kuelekea kwenye mataji ya ligi kuu, mataji ya ndani. Sasa ukimwangalia Ibenge na kile ambacho amefanya katika timu ambazo amepita, Vita Club, Berkane, Al Hilal mpaka sasa hivi Azam FC, unaangalia katika timu zote ambazo amepita taski yake mama ilikuwa ni ipi? Yaani Ibenge anaenda Berkane, anatoka Vita Club. Kwa nini Berkane wamemuona kama chaguo la kwanza? Ni kwa sababu ya kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Shirikisho, walifika fainali.
Anaenda kwa Berkane, anawapa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Anaenda kwa Al Hilal, imani yao ya kwanza ilikuwa ni hiyo kwamba tupatie mafanikio ya kombe la Afrika lolote, aidha ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa Ibenge maana yake kwenda kujiunga na Azam FC, taski yake ya kwanza kabisa ni tuione Azam FC ikiwa ina mabadiliko makubwa kuelekea kombe la shirikisho barani Afrika. Na ninaamini kama wameanza kumtambulisha Lawi alafu kaja kumtambulisha kocha, maana yake wachezaji ambao wanafuata wataendana na kile ambacho ama wataendelea kuendana na kile ambacho kocha anakiamini kwenye hayo mafanikio ambayo wamekuwa wakiyahitaji.